I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Na wakaribisheni nyote katika ibada yetu ya Jumapili ya leo kutoka hapa kanisani mwetu Gospel Outreach Salgaa. Wanaotutazama kwa live, karibuni sana, na wale ambao mnatuona kwa Nisi TV, ya Mungu awabariki sana, tunawakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu siku ya leo ni imani ambayo inaweza kuondoa milima. Bwana asifiwe sana. Imani ambayo inaweza kutusaidia kuondoa kila aina ya jaribu, kila aina ya pingamizi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matthew chapter number 21 from verse 18. Maandiko inasema hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala, mkiamini, mtaipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hilo ni neno la Mungu. Yesu Kristo, ile wiki ambayo ilikuwa inatangulia yeye kwenda kusulubiwa msalabani, alichukua muda mwingi kukaa katika hekalu na jioni kwenda kuomba. Na maandiko inatuambia wakati mmoja sasa alipokuwa anaelekea Yerusalemu, maandiko inasema ya kwamba akaona njaa. Akiwa na njaa akaona mti wa mtini ambao ulikuwa umeng'ara sana, matawi yake yalikuwa yameng'ara sana, lakini mti huo haukuwa na mazao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kile aliona katika mti huo, hakuona matunda, bali aliona matawi peke yake. Leo ningependa kunena kiasi habari ya mti huu ambao unaitwa mtini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na habari ya maneno haya ambayo Yesu Kristo alikuwa anayaongea. Praise the name of the Lord. Mtini ni mti ambao unafaa kuwa na matunda. Sasa Yesu Wakati alikuwa ananena juu ya huu mtini, alikuwa ananena mambo mawili. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, alikuwa ananena juu ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli ambalo ndio Yesu alikuja na wakamkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu ni watu ambao kulingana na vile historia inatueleza ni watu ambao waliishi maisha ambayo ilionekana kama ni mazuri, lakini haikuwa na matunda ya kibingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yeremia 24 mstari wa 5, Yeremia 24 mstari wa 5 inasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Bwana asifiwe sana. Unajua wana wa Israeli baada ya kwenda wakawa mateka Babeli, nchi ya Wakaldayo. Sasa Mungu anasema yale matunda ya mtini mema ni vile Mungu anaangalia wale wa mabaki, wale watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma mstari wa 8 inasema, na habari za tini zile mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii, na wao wanaokaa katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Nataka tu unishike polepole ili unielewe. Mungu ananena juu ya wana wa Israeli kama mtini, na anatuambia kuna mtini mzuri na kuna mtini ule mbaya, zile mbovu. Wanaoegemea upande wa Mungu, wanaotii Mungu, hao ndio mtini mzuri, na ndivyo Bwana anasema, na hawa nitapata kuwaokoa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa ile mbovu, Bwana anasema kwamba hawa ni wale wasioweza kutembea na njia za Mungu, wale wasiompendeza Mungu, hawa nao Bwana atawatema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni kusema ya kwamba Yesu Kristo hapa, jambo la kwanza alikuwa ananena juu ya wana wa Israeli ambao nje wanaonekana wenye haki sana, lakini ndani yao kumejaa maovu. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inasema hivi katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wake wa 43. Maandiko inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni Yesu ananena. Na hii ukiangalia kabisa kabisa inanena juu ya wana wa Israeli. Na hivyo ndivyo ilikuwa. Yesu alikuja kwa ajili yao wakamkataa. Na hivyo sasa kwa sababu yao kumkataa, huu wokovu ukawa extended kwetu. Bwana asifiwe sana. Na ndipo pakapatikana lile tunaita kwa kizungu the Gentile Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambayo Yesu pia anatufunza katika jambo hili ni juu ya Wakristo ambao katika maisha yao hawana mazao ambao tunasema yapasao toba. Bwana asifiwe sana.
Maisha yao haina mazao, haionyeshi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli, nanyi ndimi matawi yangu. Na tawi likalo ambalo halitazaa matunda litakatwa na kutupwa. Kama Wakristo wapendwa, tunahitaji kuzaa matunda yapasayo toba. Tunahitaji kuwa na matunda kama Wakristo. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kuwa tu Wakristo ambao hawana kitu chochote. Yesu mwenyewe anasema mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. You see, there is an element ya wewe na Mungu kukaa ndani ya yule mwingine ili kuwa na kupata kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi kama Mkristo, ni kazi yangu si kujifanya mtu mzuri. Bwana asifiwe sana. Si kujifanya mtu mzuri, bali ni kuiga Kristo. Bwana asifiwe sana. Watu wa kujifanya ni wengi. Watu wanaojifanya Wakristo ni wengi. Hata wengine watakukon. Lakini hiyo muda ya kujifanya umeisha. Tunahitaji kuiga Kristo. Watu wakituona wanaona Kristo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo matunda ya kwamba mtu atakutusi na hautamjibu. Mtu atanena mabaya na hautamjibu. Bwana asifiwe sana. Siku hizi sio ajabu, kuna Wakristo wako kanisa moja na wanagojana. In fact wanaambia wacha tukutane hapo nje, uniambie ile mambo ulikuwa unasema. Kristo anahitaji tuwe mfano wake, tumuige. Wacha niwaambie, wale Wakristo walioitwa Wakristo wa kwanza hawakuwa wanaitwa kwa uzuri, walikuwa tu wanadhihakiwa ni watu. Lakini one of the things ambao hao watu waliona ni kwamba waliona hii watu ni kama Kristo, ndio wakaitwa Wakristo. Bwana asifiwe sana. So unaona, jambo la kwanza Kristo anatunenea juu ya mtini na njia mbili. Njia ya kwanza anatuelezea juu ya kanisa, na juu ya pili anatueleza juu ya taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tufanye bidii katika maisha yetu tuige Kristo. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema ukiniangalia mimi unaona Kristo. In other words, wacha watu wakikuona waone Kristo, wasione watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tuache kuwa Wakristo wa kujifanya. Kristo anataka kuona matunda. Kristo anataka tumwige yeye. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, maandiko inasema kwamba alipoangalia ule mtini, alipoulaani ule mtini, mtini ukakauka. Ai, wanafunzi wakashangaa, wakamuuliza, ai, imekuwaje hii miti tu unaizungumzia hivi na inakauka? Yesu anawaambia ya kwamba wacha hii ni kidogo. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia hii ni kidogo, wacheni niwaambie ya kwamba mkiwa na imani, wacha hii mtini sasa, nyinyi mtakuwa mnaambia milima toka, na milima itakuwa inatoka. Utakuwa unaambia mlima toka hapo, enda baharini, Na utaambia mlima itatoka hapo na itaenda baharini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu Kristo anatufundisha ya kwamba ametupea uwezo wa kunena na mambo inatendeka. Kunena na kitu inafanyika. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu anasema juu ya mlima, mlima ni jambo kubwa ambalo wewe huwezi na uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Mlima ni jambo ambalo linakuzuia wewe kufanya mapenzi ya Mungu. Mlima ni jambo ambalo linakuzuia kuendelea. Mlima ni jambo ambalo linakuzuia kufurahia matunda ya wokovu. Bwana asifiwe sana. So Yesu anawaambia njia ya kudeal na milima ni kuinenea. Bwana asifiwe sana. Njia ya kudeal na mlima wowote katika maisha yako, mlima wa ukosefu wa pesa, milima ya uhusiano katika ndoa, milima ambayo inapatikana popote, milima. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema lazima uinenee mlima ili iende. Bwana asifiwe sana. Kuombea mlima ni mzuri. Sikia, kuna tofauti ya kuomba na kunenea. Bwana asifiwe sana. Kuna tofauti. Kuombea, Mungu saidia ndoa yangu, hiyo ni moja. Lakini kunenea ndoa yako, hiyo ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niwaeleze siku ya leo ya kwamba ukiangalia Yesu mara nyingi alikuwa ananenea pepo na anaziamuru zinaenda. Bwana asifiwe sana. Alinenea pia dhoruba baharini, akanenea upepo mkali, simama, upepo ukasimama. Kuna nguvu wapendwa, wakati unanenea hiyo jambo katika jina la Yesu. Jifunze kunenea jambo. Alinenea mti. Wewe unaweza fikiri mti hauna masikio, lakini aliambia tu mti kauka. Bwana asifiwe sana. Umelaniwa, na mti ukakauka saa hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Acha niwaambie wapendwa, kuna milima ambayo inagojea tuinenee, lakini shida, badala ya kunenea milima tunanena juu ya milima. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wacha nikuambie hivi, hiyo mlima inakusumbua kwa sababu hujainenea. Badala yake umekuwa ukinena juu ya hiyo mlima. Wakati unanena juu ya mlima, ni kama unafanya hiyo mlima kuwa kubwa sana kuliko Mungu wako ambaye anadili na milima. Bwana asifiwe sana. Kuna mama mmoja aliishi mahali ambapo kulikuwa na mlima, kwa hivyo jua kwake ilikuwa inafika jioni. Kitambo jua ipenduke kwa hiyo mlima inamfikia jioni. Shosho huyo aliumia, lakini siku moja ameenda kanisani akasikia ujumbe wa kunenea milima. Literally alienda kwake akaangalia ule mlima, akawaambia mlima, na kuambia leo hii toka hapo, ninahitaji jua. Akaunenea na akaenda kulala. After one week president akapitia hapo, akaona na hapa kungekuwa na njia, akaamuru barabara iundwe ipitie kwa hiyo mlima. Hakukuwa na lingine, ni matinga. Na unajua amri ya president ni hapo hapo. Kesho matinga ile kubwa ya kubomoa milima ikakuja kubomoa milima. Punde si punde, mama jua lilikuwa linamwamsha asubuhi. Cha! Bwana asifiwe sana. Alifanya kitendo la ujinga, akaambia mlima, wewe toka hapa, ninahitaji jua. Na ikafanyika. Wapendwa, tofauti ilikuwa siku nyingi huyu mama alinena juu ya mlima.
So mlima, hii mlima haki, sijui itakuwaje, na hii iwezi kutoka, sijui nihame, sijui nini. Lakini alipopata ile imani ya uwazimu, akaiambia toka, mlima ilitoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imejaa watu ambao walinenea milima. Mtu mmoja, mfano mkubwa na mzuri sana, alikuwa ni Daudi. Bwana asifiwe sana. Katika nchi ya Israeli kulikuwa na Mpalestina, katika nchi ya Wapalestina ambaye jina lake aliitwa Goliath. Maandiko inasema alikuwa ni jitu. Hakuna mtu angesimama kupigana naye. Aliwatusi wana wa Israeli, waliishi kwa uoga. Hakuna mtu hata angeongea juu ya Goliath asikutwe. Bwana asifiwe sana. So kile walishinda kwa kusema ni kwamba huyu Goliath ni mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Pakatokea kijana ambaye alienda akasikia huyu mtu ameweka watu wasiwasi, akaamua kupigana na yeye. Bwana asifiwe sana. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, alinenea Goliath, akamwambia Goliath, wewe umetusi watu wa Mungu pamoja na Mungu wao, lakini leo hii ninataka kukuambia hivi, katika jina la Yesu, huyo Mungu atapeana kichwa chako kwangu. Huyo huyo Mungu. Hey, Goliath anashindwa. Kijana mdogo hivi ametoka wapi? Bwana asifiwe sana. Anashindwa huyu. Daudi alikuwa kijana, alivalishwa nguo za kivita za Sauli, akashindwa kuamka mahali alikuwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi zitafanya nilimwe, wacha niende vile nimezoea kuchezea dubu na simba. Bwana asifiwe sana. Wakati kila mtu aliona ukuu wa Goliath, wakasema Goliath ni jitu, Goliath ni mkubwa. Daudi alisema Goliath ni mkubwa, siwezi miss. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo hata na wewe ni kama Daudi. Bwana ametupea silaha ambayo haina watu wengine. Yesu akaambia wanafunzi wake, wacha hii ya kuambia tumiti ikauke, utaambia mlima utoke na mlima huo utaenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui siku ya leo ni milima gani hii ambayo imekufesi katika maisha yako. Leo ni siku ya kuinenea milima katika jina la Yesu, na kila mlima katika maisha yako ambayo umekuzuia kwenda mbele, leo hii tunaunenea toka, mwana wa Mungu apite na watu wake katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana ametupea silaha ambayo haina watu wengine. Silaha. Wakati wengine wanatembea na farasi, wengine wanatumia mabunduki, wengine wanatumia silaha za kuogopwa. Sisi tukapewa silaha ambayo ni zaidi ya hizo zote, silaha ambapo tukinenea kila mlima kwa jina la Yesu, hiyo milima lazima itoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui maisha yako umekuwaje? Wewe ni wale wamekuwa wakicomplain juu ya mlima. Bwana asifiwe sana. Juu kuna watu ambao maishani mwao ni kucomplain. Ukikutana na yeye, oi pastor, haki maisha imekuwa ngumu. Pastor, hey, sijui tutatokea wapi. Pastor, Bwana asifiwe sana. Yaani kila unaongea haujaona way out. Bwana asifiwe sana. Hata hujui, unasema hata sijui sasa Mungu atatokea upande gani.
Ukiwa na imani ndogo kama ile mbegu ya haradali, hiyo ndiyo mbegu iliyo ndogo sana. Maandiko inasema utanenea mlima. Kama hauna shaka, hiyo mlima itaenda. Bwana asifiwe sana. Si unaona Shushu alichukua hiyo neno na akaenda nayo. Bwana asifiwe sana. Ati pastor umesemaje? Kunenea mlima. Sawa. Akaenda na mlima na hiyo neno. Kufika kwake akaangalia mlima, akaambia, we mlima wewe, hebu nisikie. Sikuwa najua una masikio, leo nimejua. Sikia hii, toka hapo uende kwenu, maana mimi nataka jua. Bwana asifiwe sana. Sijui unapitia gani, sijui ni mlima gani katika maisha yako ambayo umeng'ang'ana nayo, umejaribu. Unajua kuna watu wanaona pepo kila mahali. Umejaribu kuiambia ishindwe, haishindiki, mpaka ukaibandika majina. Watu wamekaa mpaka milima imebandikwa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeomba, umeenda prayer center, umeenda wapi kuombea? Bwana anasema leo ninakupea missile. We inene katika jina la Yesu. Kama ni ndoa yako inene leo katika jina la Yesu. Kama ni watoto wako wanene leo katika jina la Yesu. Kama ni kazini watu wanakuendea, nenea hiyo kazi katika jina la Yesu. Kama ni biashara yako unaona kama imeinama, nenea hiyo biashara. Ambia wewe biashara, ninakuambia hivi, hauko hapa kuanguka, uko hapa kuinuka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe biashara, ujue wewe sio kama zile zingine. Wewe si wa kwenda chini, wewe ni wa kwenda juu katika jina la Yesu. Na utaona biashara yako inaanza kwenda. Lakini ukiimba wimbo wa kila mtu, oh, biashara siku hizi ni mbaya. Biashara inainama, inainama. Anza kuinenea, we biashara inuka katika jina la Yesu. Kama ni mwili, nenea hii mwili. We mwili, si kazi yako kuumaumwa. Ona, pona katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, leo hii tazama Bwana wapendwa, kuna milima tu katika maisha yao ambayo Bwana wamepitia. Tunasimama na neno lako ya kwamba tukiwa na imani tutainenea milima na hiyo milima itaondoka. Leo Baba, nanenea kila aina ya mlima katika maisha ya wapendwa hawa ambayo imekuwa ni kizuizi yao kuendelea, katika jina la Yesu tunaiambia toka katika jina la Yesu. Milima ya kuleta shida katika ndoa tunakwambia toka, wacha ndoa zikae na amani katika jina la Yesu. Milima ambayo imeleta watoto kuwa walevi, Baba tunainenea toka kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Milima wa ukosefu wa fedha, kila miradi tunataka kufanya haina pesa, Baba, hiyo milima ya ukosefu wa fedha tunainenea katika jina la Yesu. Baba yetu, uinuliwe, utukuzwe, maana umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen.